Asante kwa ajili ya ibada nzuri tena ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yetu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya Jumapili iliyopita na kwa shuhuda ambazo tunazisikia, watu wamefunguliwa kutoka katika vifungo vya mizimu na bado watu tunaendelea kufunguliwa kutoka katika vifungo hivyo. Jina lako libarikiwe Yesu, endelea kutuponya, endelea kutufungua ili tuweze kuwa kamili. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kila mtu ambaye anaendelea kufuatilia na kusikiliza mahubiri haya mazuri namna hii. Nataka nikwambie mahubiri haya ni neno linalotoka kwa Roho Mtakatifu. Mungu anatufundisha kupitia Roho Mtakatifu ili tuweze kupona, tuweze kutoka katika vifungo mbalimbali vya nguvu za giza. Masomo haya hatuokoti okote tu kwamba tunaenda tunakopi mahali fulani halafu ndipo tuwasikizishe watu. Hapana. Masomo haya ni Mungu anatupa akitaka kutufungua sisi sote ili tuweze kuwa washindi. Leo tena Mungu anataka kutufundisha kwa ndani zaidi mambo mengine zaidi. Tuko tayari kujifunza leo tena? Basi somo letu la leo, kutengwa kwa watoto wake Yesu Kristo. Somo letu la leo, kutengwa kwa watoto wake Yesu Kristo. Leo ni siku maalum ambayo Mungu tena ametupa somo hili ambalo ni somo zuri sana. Ukilifuatilia na ukilisikiliza kwa makini na kuhakikishia, kila mmoja atatoka hapa akimshukuru Mungu kwa kuwa amemfanyia mambo mazuri. Sasa tunaangalia Biblia zetu katika Malaki. Tuangalie katika Malaki mlango ule wa 3, Malaki sasa mlango wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3, ndipo kichwa cha somo kimetokea hapo. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta ataijiria hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa dhambi, atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea dhabihu katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki kama 3 hivi tumejifunza masomo magumu sana. Tumejifunza somo uchungu wa kutoka katika makaburi ya babu zetu. Somo lilikuwa gumu sana, somo lilikuwa chungu sana. Watu wengi hatukufurahia sana. Watu wengi tukaona tumeguswa pabaya. Watu wengi tukaona kana kwamba haya mahubiri hayatuhusu sana. Lakini kwa kweli baadaye tukaja kujua kwamba kumbe ni upendo wa Mungu. Mungu anatupenda, anatuwazia mawazo yaliyo mema. Wiki iliyofuata tena tukajifunza somo lingine, nyoka yuko kichwani kwako. Hapo tena watu wakazidi kukasirika wengine na kusema vitu gani hivi vinavyoendelea? Mbona masomo haya yanakuwa ni masomo machungu sana? Na hata idadi ya watu kanisani ikapungua kutokana na masomo mazito kama hayo. Ni masomo mazito sana. Kutoka kwenye makaburi ya baba zetu, nyoka yuko kichwani, inakuwaje? Swali linakuja, inakuwaje? Mimi nimeokoka miaka mingi, na si tu miaka mingi, ninanena kwa lugha, ninaombea wengine wanapokea miujiza. Inakuwaje? Ninahubiri wengine, watu wanapokea kutoka kwa Mungu, lakini inakuwaje Huyu mchungaji anatufundisha vitu hivi tena. Lakini kwa kweli hata kama tunafanya kazi ya Mungu kubwa au nzuri kiasi hicho, yaliyofundishwa kwetu katika wiki hizo mbili zilizotangulia kwa kweli yametugusa mioyo na yametubadilisha katika jina la Yesu. Kila mmoja anashuhudia kwamba Bwana Yesu amemtendea. Hata mimi pia naombea watu wanapona, lakini na mimi kulikuwa na vitu vinanisumbua. Ashukuriwe Mungu, katika masomo magumu haya mawili yaliyotangulia nimeuona mkono wa Bwana. Naamini wengi hapa tumeuona mkono wa Bwana kama tulivyosikia shuhuda za watu wanavyoshuhudia Jumapili iliyopita, na hata leo tena watu walivyoshuhudia vile Mungu alivyowatendea, vile Mungu alivyotuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mara moja, wengi hatufahamu kusudi la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Unajua sisi ni viumbe tu, sisi tumeumbwa tu, na kama sisi ni viumbe, anaweza muumbaji kufanya atakalo juu ya maisha yetu, kwa sababu sisi tu wake, sisi tu mali yake. Sasa wengi hatujafahamu kusudi la Mwokozi Yesu. Wapendwa, nataka tujue leo ya kwamba majira haya Bwana Yesu anawaandaa walio wake. Ezekieli, ukisoma katika Ezekieli 34 mstari wa 11 mpaka kuendelea mbele, anasema tazama, mimi mwenyewe naam nitawatafuta watu wangu kama vile mchungaji atafutavyo kondoo wake anapokuwa kati ya kondoo waliotawanyika. Unaona, watu wengi tumejisahau, tunafikiri kwamba kuokoka ni matakwa yangu, kuokoka ni mimi nimetaka. Kuokoka wapendwa, ni Yesu anataka. Kuokoka ni Yesu anamchagua mtu aokoke. Usimcheke mtu ambaye hajaokoka, usimshambulie mtu ambaye hajaokoka, usimhukumu mtu ambaye hajaokoka, wala usimdharau mtu ambaye hajaokoka ukafikiri huyo amechagua kuto kuokoka. Hapana wapendwa, nataka tujue kwamba tuko hapa kwenye wokovu si kwa kutaka kwetu, si kwa kupenda kwetu. Mimi nafsi yangu, miaka ile ya nyuma, miaka ya 92, 93 hivi, nilikuwa nisikia sauti kabisa Mungu akiongea na mimi faragani peke yetu. Lakini mtu akija kuniambia habari za kuokoka, nilikuwa sipendi hata kusikia. Sipendi hata mtu aniambie kuokoka kuokoka, nilikuwa nasikia vibaya sana. Lakini wakati ulipowadia, saa ilipofika, mwaka 95 mwezi ule wa 6 tarehe 27, ndipo ambapo nilikutana na Yesu nikaokoka. Kwa hiyo kuokoka tu ni neema ya Bwana wetu Yesu. Kuokoka kwako ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuokoka kwangu ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala si kwa nguvu zangu, wala si kwa uwezo na utashi wangu kusema nimeamua kuokoka. Ni Yesu anaingia ndani mwa mtu, anamgeuza, anambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe, si kwamba wewe ndiye ulitaka kuokoka. Yesu ndiye alikwisha kuliandika jina lako kwenye kitabu cha mbinguni kwamba huyu atazaliwa, ataenda duniani, mwaka fulani ataokoka. Kwa hiyo mpaka sasa kuna watu ambao hatuwaoni hapa, lakini Yesu yu ndani mwao, siku tu haijafika na wao wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa masomo haya yote yaliyotangulia mpaka somo la Jumapili, mizimu imetuondoka wengi, na mpaka sasa tunafurahia, tunashangilia. Je, kuna sababu gani? Nataka nikwambie kila mmoja unayesikiliza mahubiri haya, ni kazi ya Mungu tu inatendeka kwangu, inatendeka kwako. Analituma neno lake Yesu Kristo kwangu na kwako, akiwa na kusudi jema. Ana sababu zake. Sababu gani? Anawaandaa wateule wake ili waende mbinguni. Analiandaa kanisa lake ili liende mbinguni. Anawaandaa watoto. Unajua, usifikiri kila mtu anaenda mbinguni, sio kweli. Ni wale walioandaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo masomo haya tuliyojifunza matatu sasa, ni Mungu anamwandaa mtoto wake ili aweze kuingia katika ufalme wake. Sasa kuandaa, neno kuandaa ni neno gumu kidogo. Unageuzwa, yanaondolewa mambo fulani mabaya, zinaondolewa tabia fulani mbaya. Sasa wakati tabia ilijengeka miaka nenda rudi, ulizoea kwamba ni vitu vya kawaida, ni maisha ya kawaida, ni sehemu ya maisha yangu. Sasa leo vile vitu neno Yesu mwenyewe anaviondoa, anaondoa zile tabia mbaya. Inauma, inauma, eh? Inauma. Wakati mwingine ulikuwa na makenya, sasa unasuguliwa makenya, yanaumiza, unaweza kuona, lakini unafanya maandalizi kwa ajili ya mchumba wako. Sasa Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile vile Bwana wetu Yesu kuna maandalizi anayofanya. Bwana wetu Yesu Kristo kuna watu wake anawaandaa. Kuna watu ambao wanaandaliwa, mabibi harusi wake Kristo wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kuna mabibi harusi ambao wanaandaliwa, tunaandaliwa ili tuweze kwenda mbinguni, eh? Tunatengenezwa, eh? Tunaandaliwa vizuri. Bwana Yesu kama mabibi harusi, Bwana Yesu anatuandaa sasa ili tuweze kunyakuliwa kwenda mbinguni. Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki ya watakatifu. Hebu sikiliza hapo, hebu sikiliza hapo. Na mkewe amejiweka tayari, kujiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Sio anajivika mwenyewe, anavikwa kitani nzuri, anavikwa na Bwana Yesu. Hii ndio kazi ya Bwana Yesu, ameifanya wiki ya tatu sasa. Bwana Yesu ametutengeneza mabibi harusi ili tufae. Wengine maneno yalikuwa ni machungu sana, eh? Hata ningeuliza hapa wangapi ananiambia, baba mchungaji, kwa kweli wiki hizi mbili kwangu zilikuwa ngumu sana. Wakati mwingine nilikuwa navunjwa moyo, unaenda kutafuta nini? Si urudi tu. Unaenda kusikiliza nini? Si ukae tu nyumbani. Mwingine alikuwa anatamani kwamba hata asije kabisa kanisani, akae nyumbani. Lakini kwa kuwa Yesu alikuandaa, Yesu amekuandaa, libarikiwe jina la Bwana. Sasa huko bado unaendelea. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa kweli wengi maneno yalikuwa ni mazito, maneno yalikuwa ni magumu, maneno yalikuwa ni yanaumiza, eh? Wewe mtu anakwambia unatengwa na mizimu ya baba yako, unatengwa na mizimu ya mama yako. Unajua watu wengine hapa tulimuona mchungaji kama kinyago fulani hivi, yaani upendo aliokuwa nao babu na bibi, aliokuwa nao baba marehemu aliyekufa, leo mchungaji unasema nitengane nao, yaani wawe mbali nami. Sasa mchungaji, wewe unaniwazia nini? Kwa sababu baba yangu nakumbuka alikuwa amenipenda sana, alinisomesha, alinifanyia hivi na vile. Sasa wewe unasema niachane naye. Nikawaambia jamani, zamani walikuwa wanafanya kimwili, nikasema jamani, sisi tunafanya kiroho. Hivi vitu ni vitu vya kiroho. Polepole tukaelewana, na sasa Jumapili iliyopita kila mmoja baada ya kunielewa, mizimu imeondoka, haijaondoka? Imeondoka, haijaondoka? Kanisa, nataka nikwambie, watu wa Mungu, nataka niwaambie, Mungu anatupenda, Mungu analipenda kanisa. Dhahabu inapokuwa inasafishwa huwa haiwi raha kwa dhahabu. Dhahabu ingekuwa inaongea, nakwambia. Sasa utaniuliza, kwa nini dhahabu ichomwe kwenye moto mkali sana? Kwa nini dhahabu ichomwe kwenye moto mkali? Dhahabu inachomwa kwenye moto mkali kwa sababu inakuwa kwenye udongo. Dhahabu inakaa kwenye udongo, udongo kabisa, hapo chini ardhini. Sasa ikikaa chini ardhini, kuna eneo lingine limebonyea. Ile dhahabu ina vitu vimebonyea.
Sasa ina eneo limegonyea. Sasa kuna udongo unakaa pale katikati ya dhahabu. Sasa tunapoichoma dhahabu, inapoungua moto ile dhahabu, maana yake ni kwamba tunaichoma ili ifae kwa matumizi ya mnunuzi. Na wote tunajua ya kwamba tunaenda mbinguni, jiji linalofananishwa na dhahabu, jiji linalofananishwa na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafananishwa kwamba tutaenda mbinguni kwenye jiji lenye mfano wa dhahabu. Dhahabu ni nzuri, ni kama shilingi 100 au 200, ile mpya kabisa iliyotoka ndani kiwandani kabisa. Sasa ndio mfano wake ule, ndio mfano wa dhahabu. Sasa dhahabu ingelia, ingepiga kelele na kusema, kwa nini unanichoma? Kwa nini unaniunguza? Lakini kumbe yule mwenye dhahabu anapoichoma dhahabu, anataka akapate pesa nzuri, anataka akaiuze kwa thamani kubwa, anataka akaiuze imletee pesa nzuri. Vivyo hivyo sisi nasi Yesu ametuchoma kama dhahabu. Wiki mbili zimepita, hii wiki ya tatu tumechomwa, tumeunguzwa kama dhahabu. Sasa tunang'aa. Bwana asifiwe. Sasa tunang'aa. Bwana asifiwe. Dada mmoja ameniambia, mchungaji, yani kama Jumapili ilikuwa ndio siku ya kwenda mbinguni, yani mimi ningeenda. Hebu jaribu kufikiri maneno hayo. Mimi ningeenda. Kwa nini anazungumza hivyo? Yani anasema nilitakaswa Jumapili. Anasema niliona kwanza utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, nilikamatwa kama shoti ya umeme, vikalipuka vitu mwilini. Sasa mimi ni mzima, sasa mimi nina afya tele. Hebu jaribu kufikiri vitu hivyo. Anasema mwili wangu ni mzima kabisa. Wapendwa, sisi tumetengwa na Bwana Yesu. Wewe ni mtengwa wa Bwana Yesu, mimi ni mtengwa wa Bwana Yesu. Hatuji hapa tuangaliane sura, hatuji hapa tuje tupokee kitu, fedha, nguo, wala chochote kwa mchungaji wetu huyu. Hapana, tunakuja hapa ili tumuone Yesu. Huyo Yesu tunayemfuata hapa sasa ndiye anatutakasa. Kwa ajili ya nini? Anataka tunyakue. Bwana asifiwe. Anataka kunyakue. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mteule wake, wewe ni chombo kiteule. Angalia katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 15. Wewe ni chombo kiteule, na ndiyo maana mpaka sasa hivi unaendelea kunisikiliza, unaona raha ndani ya moyo, unafurahia Injili. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni chombo kiteule. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa. Huyu ni chombo kiteule kwangu. Kuna watu ambao ni chombo kiteule, kuna watu ambao ni chombo kiteule cha Mungu. Watu hao ni wewe. Bwana asifiwe. Nasema kwa nguvu, watu hao vyombo viteule ni wewe na mimi unayesikiliza mahubiri haya. Ni wewe na mimi ambaye unastahimili, umesema nitaendelea. Tangu tumeanza somo la kwanza umeendelea na mpaka leo unaendelea kusikiliza. Wewe ni chombo kiteule cha Bwana, unachoma na moto lakini wala uteketei. Unaendelea kusikiliza neno. Zimeandaliwa mbingu kwa ajili yako, zimeandaliwa mbingu kwa ajili yetu. Yesu ametuandalia makao mazuri, ndio maana anakuandaa, ananiandaa, anatutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika Malaki mlango wa 3, tumesoma tayari. Amesema hivi, Malaki mlango wa 3 mstari wa 2, amesema lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Haleluya, haleluya kanisa. Shetani hapendi vitu kama hivi. Shetani hapendi kusikia vitu kama hivi. Mchungaji anayehubiri mafundisho kama haya, mchungaji anayeleta message nzuri kama hizi za kututoa mizimu, za kutuhamisha kutoka katika ufalme wa nguvu za giza, shetani hampendi mtu kama huyo. Atamkasirikia, atamnunia, atamkunjia uso. Nataka nikwambie wapendwa, kaza mwendo, twende mbele katika jina la Yesu.
Kaza mwendo, kaza mwendo, funga buti lako vizuri, tusonge mbele kwa jina la Yesu. Funga buti viatu vyako, safari bado. Haleluya. Maaskari wanafunga buti vizuri viatu vyao, wanafunga gidamu vizuri, wanaendelea mbele, safari bado mpaka washinde vita. Na wewe safari bado, piga mwendo mpaka tupigane vita tushinde. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema Yesu anaongea na wewe mpendwa unayenisikiliza leo katika ibada ya leo. Anasema katika Malaki, angalia, namtuma mjumbe wangu naye ataitengeneza njia mbele yangu. Unaona, ataitengeneza njia mbele yangu, namtuma mjumbe. Mimi ni kama mjumbe tu, nimetumwa kama mjumbe tu. Nimekwambia mimi mahubiri yangu sio mahubiri ya kukopi kwa mtu, ni neno naletewa, naliandika, naelekezwa mwanzo mpaka mwisho. Hapo umefika mwisho, ndipo na mimi nafika mwisho, halafu naomba, halafu nalileta Jumapili. Sasa anasema angalia, namtuma mjumbe wangu naye atatengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Unaona maneno hayo, atalijilia hekalu lake ghafla. Yesu anakuja ghafla kuchukua watu wake. Yesu anakuja kama vile unavyoona kufa. Kufa kunakuja ghafla tu, ajali inatokea ghafla tu. Ndivyo Yesu atakavyokuja. Atakuja, anakuja sio muda mrefu, anakuja ghafla kuchukua watu wake. Sasa anapokuja ghafla, huyu Bwana wetu Yesu, watu hawajamfahamu. Hivi tutaonaonanaje? Tutaonanaonanaje? Watu hawajaelewa hivi huyu Yesu yupoje? Yupoje? Yesu sio kama mchumba wako unayetarajia kuolewa naye. Yesu si kama mumeo ambaye unamheshimu na kumtetemekea. Yesu si kama rais unayemjua wewe kwamba rais anaheshimiwa na watu wote duniani, nchi nzima wanamheshimu, walio chini yake wote wanapiga saluti kwake. Yesu hayuko hivyo wapendwa. Yesu anayesema anakuja halinganishwi na kiumbe yeyote, halinganishwi na binadamu yeyote. Unapenda nikwambie mpendwa, huyu tunayekwenda kuonana naye, huyu tunayekwenda anasema anakwenda kuja ghafla, hayuko kama mumeo, hayuko kama mchumba wako unayemfahamu, hayuko kama rais unayemfahamu. Yeye huyo anayekuja ghafla, ambaye mimi na wewe tunatakiwa twende tukaonane naye ghafla, tukaonane naye uso kwa uso, ukamuone uso kwa uso, ukakae naye, ukaishi naye milele. Nataka nikwambie hayuko kama hao niliyokuambia. Yeye nataka nikwambie ni mfano wa moto mkali sana. Narudia tena, Yesu tunayekwenda kumuona, tunayekwenda kukaa naye, anafananishwa na moto mkali, moto mkali, moto mkali sana. Sasa sikiliza, huo moto mkali anatakiwa anapokuja mwanadamu kutoka duniani, lazima na wewe na yeye awe ameoshwa, amepitishwa katika moto, kama mtu asafishaye fedha, yani achomwe kwenye moto, asafishwe, takataka zote ziondoke. Unajua takataka kitu gani? Mizimu ni matakataka, mapepo ni matakataka, nguvu za giza ni matakataka, uongo na kiburi na uchawi na ukaidi ni matakataka ambayo tumearithi kwa mizimu ya baba zetu. Haya ni matakataka. No, hauwezi kukutana na Bwana yule, Bwana mweupe sana ambaye hana doa lolote ndani mwake, ni moto mkali sana. Unapokutana naye ili uishi naye, ni moto unawaka, ni kama moto. Huu moto wenyewe weka pembeni. Biblia inasema ni kama moto uwakao sana, unaong'aa sana. Ayayayaya, ngoja nikwambie, moto unaowaka sana ndio unaokwenda kukaa nao, lakini hauongozi. Haleluya! Lakini hauteketezi. Haleluya! Yesu ni kama moto, moto unaowaka mkali sana. Ndio huyo wewe na mimi tunaenda kuonana naye, tukakae naye. Sijasema Mungu, nasema Yesu. Yesu ni kama moto mkali, Mungu ni kama moto zaidi, mkali zaidi tena. Sasa lazima na wewe ufanane naye. Tunaimba wimbo, tutabadilika tufanane naye. Anameremeta, sio anameremeta vimetameta, no. Sio mweusi kama Watanzania tulivyo, no.
Yesu ni moto lao. Karobo shaka. Anaposema ni moto lao, manake anang'aa kwa utukufu sio kwa kawaida. Yesu, wale walioenda mbinguni wamemuona, wanasema chukua hizi balbu za kibinadamu zichochee mara elfu nyingi. Wanasema ukimwangalia hivi huwezi kumwangalia mara mbili Yesu, macho yako yataanguka chini, utashangaa machozi yanakutoka kwa kumwangalia tu namna hii, huwezi kumwangalia. Shida ni nini? Vidhambi dhambi havitakuruhusu mwangalie Yesu. Mamizimu hayatakuruhusu mwangalie Yesu. Oh, ibada za masanamu, ibada za mashetani hazitakuruhusu mwangalie Yesu. Ndio maana sasa Jumapili iliyotangulia na Jumapili iliyopita na leo, Yesu anazidi kutubadilisha, anazidi kutuchoma kwenye moto ili tufanane na yeye. Tutabadilika tufanane naye katika jina la Yesu. Oh, hapa nataka nikwambie, hapa nitaihubiri Injili wala sitaangalia nyuma. Mimi nataka nikamuone huyo Yesu. Haleluya! Sio tu kwamba nikamuone, nataka niingie nikakae naye mbinguni, paradiso, pale alipo, na mimi nikapata kuwepo papo hapo. Maana aliniahidi, alituahidi akasema, mahali nilipo ndipo na ninyi mtakapokuwepo. Nani atakuwepo pale? Wale wanaosikiliza Injili kama wewe, wale ambao wanavumilia majaribu, wanavumilia maudhi, wanavumilia shida, wanavumilia matusi, wanavumilia adha mbalimbali. Hayo yote ndiyo moto unachoma duniani, tunachoma duniani. Wanaovumilia wanasema nitavumilia. Hili fundisho ni gumu, mchungaji Kapai, fundisho gumu sana. Bwana, mafundisho magumu sana, lakini unavumilia. Unapovumilia ndio dhahabu inachoma kwenye moto, dada yangu, ndio dhahabu inachoma kwenye moto, kaka yangu, ndio dhahabu inachoma kwenye moto, dada yangu. Ni Yesu mwenyewe ameachilia hayo magumu yaje kwetu, yaje kwako, yatuchome, yatuunguze. Ni kama mtu asafishaye fedha, unasafishwa takataka zote, kunyanzi zote zisafishwe, ubaki cheupe, sio kwa mkorogo wa Kichina, ubaki cheupe, sio kwa madawa ya kujipaka, tubaki cheupe kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo tubaki weupe. Ndio maana anatutengeneza, ndio maana anatuchonga, ndio maana anatuambia mambo ya ndani. Wangapi anasema mchungaji Kapagi hautakontinua, mapambano bado yanaendelea. Wangapi anasema mchungaji Kapagi lete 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 lete. Wangapi anapiga kelele wanasema mzee, twende mbele mzee, twende mbele mzee, twende mbele mzee. Hebu angalia huyu anayekuja. Hebu angalia, Yohana alimuona siku moja. Yohana alikuwa duniani, anaishi duniani, alikuwa mwanafunzi wake Yesu. Yesu akafa akaenda mbinguni, akamwacha Yohana. Alipomwacha Yohana, siku moja akamtokea kwenye kisiwa cha Patmo. Oh, haleluya! Akamkuta Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Wapendwa, nataka nikwambie, yako majaribu mengine tunayapata au tunayapitia, sio kwa ajili ya kutudhalilisha, sio kwa ajili ya kutuudhi. Kuna majaribu ambayo mengine tunayapitia, tunayapata. Kuna mafundisho mengine ambayo tunayapata, tunayapitia, lengo mahususi la Yesu Kristo anakuandaa. Haleluya! Anakuandaa mkewe. Haleluya! Anakuandaa mchumba wake. Haleluya! Anakuchonga. Haleluya! Ulikuwa umechongwa na mashetani na mapepo yalikukandika kandika, sasa yeye anachonga, anasema kila kilima na vilima vitashushwa na palipoparuzwa patawekwa sawa sawa. Haleluya! Haleluya kanisa! Kila kilima kitashushwa, kilima kilichoinuliwa na shetani kitashushwa. Na palipoparuzwa, pana makunyanzi makunyanzi. Yesu anasema tapasawazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angalia Yohana anaonana naye huyo tunayemsema tunaenda kumuonana naye. Nawaambia sio muda mrefu tunaenda kuonana na Bwana, sio muda mrefu tunakwenda kuonana na Bwana. Kama tunaenda kuonana na Bwana, anatuandaa sasa. Huyo nani? Moto, moto. Hebu sema moto. Sijasikia. Hebu sema moto lao. Yohana anamsema katika Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 16. Nitasoma kwa haraka haraka. Anasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira Ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, yani kama leo Jumapili, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya ngurumo. Huyo ndio Yesu anampokea. Haleluya! Watu wanasema mahubiri alipokuwa anahubiriwa, unatuambia makaburi, unatuambia nyoka kwa kichwani, nikawa najisikia vibaya. Huyo ndio Yesu alikuwa anaunguruma ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Sauti ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka, Yohana huyo, nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Oh, ningekufundisha hivyo vinara saba vya taa vya dhahabu utafurahi sana. Anasema sura 13, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Aya, huyo ndio Yesu. Nani huyo? Naongea na watu, nani huyo? Siongei hadithi, sikuhadisi. Anakuja na mawingu. Yohana anasema alipomuona kichwa mfano wa mwanadamu, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi nyeupe. Hizo ndo nywele za Bwana Yesu. Unafahamu sufi? Ningekupa mfano mzuri kama ile barafu. Wale walioenda Kilimanjaro, ile barafu inakuwa nyeupe sana, imeganda pale mlimani. Akaona nywele zake nyeupe kama barafu ile, nimekupa kama sufi. Alafu hizo ndio nywele za Yesu, ndefu zimeenda mpaka pale mgongoni, sio rasta dada, nywele za Bwana Yesu pure asilia. Haleluya! Hazijawekwa dawa yoyote, hazijawekwa rasta yoyote. Nywele za Bwana Yesu ndefu mpaka mgongoni, nywele za asili yake zinapendeza, usafi na utakatifu. Anasema nyeupe kama theluji. Haleluya! Na macho yake kama mwali wa moto, kama mwali wa moto. Sema mwenyewe, Yesu yupoje macho yake? Come on. Sijasikia. Yesu yupoje macho yake? Come on. Kama mwali wa moto. Huyo ndio naenda kuonana naye. Wangapi wanataka kuonana na huyu mwanaume? Wangapi wanataka kuonana na huyu mwanaume? Macho yake ni kama miali ya moto. Hebu nikuulize swali, miali ya moto, tanuru unapochoma matofali ili yawive, tunachoma moto mkali, kunakuwa na miali mikali. Ukiinama hivi ukichungulia kwenye shimo la tanuru la matofali, macho hayaoni, na wengine macho yanapofuka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ile miali ya moto wa tanuru limechochewa na magogo mengi, limefungwa, halafu kule ndani kunatoka cheche rangi kama ya bluu, lakini ni moto. Sasa ukiangalia hivi macho hayaoni vizuri. Oh, huo ni mfano tu. Macho ya Yesu ni kama miali ya moto. Huyu tunayekwenda kumuona hivi punde, mimi lazima nikamuone kwa jina la Bwana. Nimevumilia mengi, namsubiri nikamuone. Nimesota mengi, namsubiri nikamuone. Nimenyimika mengi, nataka nikamuone. Robo saka tu. Nimeacha kila kitu, nimeacha kila kitu. Natamani nikamuone Baba, natamani nikamuone Baba, nikamlaki Baba. Wangapi wanajiunga na mchungaji na mtumishi wa Mungu? Wanasema Baba, tukamuone pamoja, tutaenda kumuona. Macho yake ni kama moto, moto, moto. Ukimwangalia hivi kwa macho ya kibinadamu, kwa macho haya, ndio maana inabidi ufe kwanza. Ukimwangalia kwa macho haya, wewe mwenyewe unagwaya, macho yanaangalia chini kwa sababu ya ile miali ya moto. Yohana macho yakaanguka chini, akaangalia chini, hawezi kustahimili kumwangalia. Ndio maana anatuchonga, oh, ndio maana anatutengeneza. Mizimu imetupofisha macho yetu yawe machafu, tusimuone Yesu. Mashetani ametupofisha macho na fikra zetu, tusimuone Mungu, tusiwe kama Mungu. Yesu sasa anaondoa hiyo mizimu, anaziondoa hizo nguvu za giza, tufanane naye, tutabadilika, tufanane naye, tutabadilika, tufanane naye. Oh, tutanyakuliwa twende mbinguni. Rapopopesaya. Liangalie lile wingu pale juu wakati wa jioni saa 9 alasiri. Liangalie wingu limekaa pale, wingu La rangi nyeupe kama sufi, rangi nyeupe, halafu juu yake kuna bluu. Huwezi kuona takataka yote katika lile wingu. Ndivyo atakavyotokea mwana wa Daudi. Haleluya! Ndivyo atakavyotokea huyu ninayemhubiri Yesu wa Nazareti. Atatokea hivyo mweupe, halafu macho yake kama miali ya moto. Kama wewe unatenda dhambi, hutaweza kumwangalia, wala hawezi kukuchukua kwake, wala hawezi kukufanya kuwa rafiki yake. Oh, ni wale ambao wako tayari sasa kusema Yesu, hebu nitengeneze, hebu nifinyange, hebu nibadilishe, hebu niumbe upya, hebu nibadilishe. Tuko hapa tunabadilishwa, acha tubadilishe, acha tutengeneze kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja hapa ya kwamba kama tumeacha dhambi, ametuachisha dhambi yeye. Kama tumeacha pombe, ametuachisha pombe yeye. Macha tutengeneze kwa jina la Bwana. Oh, macha tutengeneze kwa jina la Bwana. Na miguu yake, angalia, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, madini ya shaba. Wengine tukiongea madini ya shaba hata hatujui ni madini ya kiasi gani, ya rangi gani, kama shaba iliyosuguliwa sana miguu yake. Haleluya! Huyo ndio Baba tuenda kumwona. Haleluya! Ndio maana nakusugua na wewe moyo wako. Haleluya! Ndio maana nashangaa neno linapohubiriwa linasugua moyo. Endelea kuvumilia, endelea kuvumilia, kwa sababu anataka tufanane naye, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na kana kwamba imesafishwa katika tanuru, shaba inayong'ara sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Haleluya! Na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Sasa watoto wa mjini, nikikwambia maji mengi hamyajui. Sisi tumezaliwa kwenye maeneo ya maji mengi ambayo yanaporomoka. Maji yanapoporomoka huwa usiku ukilala kuanzia saa 8 saa 9, watu wakisha kuwa wamelala, huwa maji yanaimba, maji yanaimba, unasikia po, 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 po. Ndio sauti Yohana alisikia. Mfano, anasema mfano wa sauti ya maji mengi. Maji yana utisho fulani, yana utisho fulani yanaponguruma, ukiyasikiliza ni kama sijui ni miangu ya kitu gani sijui. Oh, huyo ndio Yesu tunayemhubiri, huyo ndio Yesu anayekutengeneza. Oh, huyo ndio Yesu anayekubadilisha maisha yako. Huyo Yesu ndiye anayekuleta uendelee kusikiliza mahubiri haya. Yesu ni mzuri sana, Yesu anatisha sana, ni mzuri alafu anatisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. Kwenye kinywa chake. Haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo kanisa? Wangapi tunaenda pamoja mpaka hapo wapendwa? Mdomoni mwa Yesu kunatoka upanga baba, upanga ambao vidhambi dhambi, unajua vidhambi dhambi ni mapepo. Dhambi yoyote inasababishwa na mapepo. Dhambi yoyote inasababishwa na mizimu. Chanzo cha dhambi ni mizimu. Dhambi zote unazozijua chanzo chake ni mapepo, mizimu. Sasa huyu mwanaume huyu anayekuja kutunyakua, mdomoni kwake kunatoka mfano wa upanga ukatao kuwili unatoka hivi. Sasa wewe una vipepo ndugu yangu, una vipepo vyako kwenye mwili vya mizimu ya ukoo wenu, vitasimameje mbele yake? Vitaanza kupiga kelele, hapa hapa hatufai, hapa hatuwezi kukaa hapa, hapa hatuwezi kukaa hapa. Itabidi urudi nyuma. Ndio maana anaviondoa ndani ya miili yetu ili tuwe sawa sawa. Amina. Unawekwa sawa. Amina. Nimekwambia kuandaliwa ni kuwekwa sawa. Sikio limezidi kidogo, analikata. Haleluya. Mdomo ulimi umezidi kidogo, anaukata. Nafikiri unanielewa naongea nini? Haleluya. Mikono imekuwa mirefu kidogo, kuiba mfukoni, anakata. Haleluya. Anaweka mambo sawasawa kwa kutumia upanga unaotoka kwenye kinywa chake. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Uso wa Yesu unang'ara kama jua kwa nguvu zake. Naomba saa 6, saa 7, saa 8, naomba mtu hapa atoke nje alafu akalikazie macho jua. Ukiangalia mara moja hivi utashusha macho, utalazimika ukae kwanza kwa machungu uliyoyapata kutokana na jua. Jua ni kali, linaunguza. Sasa huyo ndio Yesu tunaenda kuonana naye. Huyo ndio Yesu tunaenda kuonana naye. Yuko macho yake kama jua linaloangaza kwa nguvu sana. Nguvu kidogo, nguvu kidogo, kwa nguvu sana. Sasa kama Yesu ni kama jua linaloangaza kwa nguvu sana, macho yake, uso wake, wapendwa, lazima na sisi tufanane naye. Lazima, sio sisi, lazima mimi nifanane naye. Lazima wewe ufanane naye. Mshike mkono yako, mwambie lazima ufanane na Yesu. Na wewe mwambie mwingine, mwambie kama unataka kwenda mbinguni lazima ufanane na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yesu ambaye dunia nzima inamsifu. Huyo ndiye Yesu. Leo Jumapili, siku ya Bwana, dunia nzima kila pahali panamtamka Yesu, Yesu, Yesu. Wamtamke kwa uovu, bado ni Yesu. Bwana asifiwe. Wamtamke kwa hila, bado ni Yesu. Bwana asifiwe. Wamtamke na wachawi, bado ni Yesu. Bwana asifiwe. Wamtamke hata dini nyingine, Yesu hata kwa hila bado ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wamdhihaki, wamsulubishe kwa matendo yao, bado ni Bwana. Anatajwa duniani kote kama chombo cha thamani. Huyu ni mwanaume wa thamani, hapaswi kuchezewa chezewa kama wengine wanavyomchezea, hapaswi kuigizwa kama wengine wanavyomuigiza, hapaswi huyu Yesu kumchezea chezea kama wengine anasema nacheza mbele za Bwana, namchezea Bwana. Huyo mwanaume huwezi kumchezea ndugu zangu. Macho yake amekwambia ni kama moto mkali sana, uso wake ni kama jua lililochanganya. Utachezaje mbele zake? Malaika kule mbinguni wanaanguka chini, wanasema mtakatifu, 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 hakuna aliye kama wewe. Mbingu zote zinaitikia amina. Utukufu na heshima vina wewe hata milele na milele. Amina. Apewe sifa Bwana. Wazee 24 wale wa Agano la Kale 12, wa Agano Jipya wanafunzi wa Yesu 12 wako pale mbele ya madhabahu ya Yesu Kristo, yeye ameketi katikati yao. Wanaanguka chini, anasema amina. Utukufu na heshima apewe mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa pale msalabani. Mbingu zote zinaitikia amina. Mimi nashangaa walokole, mimi nashangaa wa Kristo, tunasema tucheze mbele za Bwana. Hapa duniani sio pa kucheza, hapa duniani ni pa kubeba msalaba, hapa duniani ni pa kuchongwa kwa jina la Yesu. Oh, ucheze kwa sababu umekwisha kuchongwa, sio unacheza na huku unazini, sio unacheza na huku unafanya dhambi. Oh, huyu mwanaume ni kama moto, huwezi kusogea mbele yake, anatisha. Ni moto ulao, ukimkaribia ni moto, huwezi kumsogelea kama hajakuchonga. Ndio maana tunachongwa hapa, ndio maana Yesu anatuchonga hapa. Amemtuma mjumbe wake Isaya Kapagi ili atuchonge, na mimi mwenyewe nachongwa, wote tunachongwa. Endelea mbele Bwana Yesu, endelea mbele Bwana Yesu, endelea mbele Bwana Yesu, endelea mbele Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Anapita mtaani, haleluya, anapita mtaani Bwana Yesu. Sasa hii ndio saa yake, saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Huu ndio wakati wa kuamka katika usingizi. Kwa nini? Siku zimekwisha. Haya ni majira ya mwisho, tuko mwisho mwishoni kabisa. Yote aliyoyatabiri Yesu yamekwisha kutimia. Alisema kutakuwa na tetesi za vita mahali mahali. Unasikia Korea Kaskazini wanataka kupigana na Korea Kusini, unasikia Marekani anataka kupigana na China. Ndio tetesi za vita hizo ziko sasa hivi. Unasikia Urusi anapigana na Ukraine. Kwa nini? Hizi ni taarifa za mwisho mwishoni.
Anakuja na mawingu, kila jicho litamuona. Wewe nicheke leo, nione ni mimi mshamba, nione kama mimi nakuhubiria habari zilizopitwa na wakati. Siendi na wakati, ninaenda na wakati, ninaenda na Yesu. Nakwambia tuwe tayari kuchongwa, tuwe tayari kuandaliwa, tuwe tayari kutengenezwa. Acha tuchonge, maana yeye ni kama moto lao, tukaonane na moto lao. Wangapi wanataka wakaonane na moto lao? Wangapi wanataka wakaonane na moto lao? Uwe tayari kuchongwa, haleluya. Uwe tayari kufinyangwa, haleluya. Uwe tayari kufanywa kama anavyotaka yeye, akufinyange, akugeuze geuza, akutengeneze. Moto unaumiza, jua linachoma. Mwache Yesu atuchome ili mradi atuteketei, haleluya. Mwache Yesu atuchonge, atuchome, lakini hatuteketei. Nani kateketea hapa baada ya kuchongwa? Hizi Jumapili tatu zimepita, nani kateketea hapa? Kwanza ndio tumekuwa ngangali. Bwana asifiwe. Majini yanajitahidi kupambana na sisi, lakini ndio tumekuwa ngangali. Wewe, naongea na wewe unayelisikiliza neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo wako, nataka nikwambie wewe ni chombo cha thamani sana. Shetani asikudanganye, ile mbingu alishaikosa na hataingia milele, na amesaini mkataba ya kwamba na hakikisha asiwepo mtu wa kupenya kuingia mbinguni. Mimi wa kwanza nitapenya kwa jina la Yesu. Mimi wa kwanza nitapenya kwa jina la Yesu. Wako waliopenya, nasema hapa leo mimi wa kwanza leo, lakini akina Petro walishapenya, wapo. Haleluya. Ibrahimu alishapenya, yupo. Oh, Daudi alishapenya, yupo. Bartimeo alishapenya, yupo. Yohana Mbatizaji alishapenya, yupo. Wewe kwa nini unashangaa shangaa? Na sisi lazima tupenye tuende. Kama wako waliotangulia walipenya wakaingia, na sisi tutapenya tutaingia. Haleluya. Nataka nikwambie neno zuri ya kwamba wewe ni chombo cha thamani. Mshike mkono jirani yako, kama uko hapo unasikiliza na mwenzako, mwambie wewe ni chombo cha thamani katika ufalme wa Mungu. Mwangalie mwingine, mwambie wewe ni chombo cha thamani. Pamoja na mawe yamerushwa hapa Jumapili tatu zimepita, bado unaendelea. Mwambie wewe ni chombo cha thamani. Haleluya. Mgeukie mwingine, mwambie wewe ni chombo cha thamani. Haleluya. Watu ni wavivu kusimama. Mwambie mwingine wewe ni chombo cha thamani. Haleluya. Timotheo wa pili, wakati naendelea kuambia wenzako, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20 mpaka 22. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu. Hii nyumba kubwa anayozungumza ni katika hii dunia. Katika hii dunia, je, hakuna vyombo vya heshima na visivyo vya heshima katika hii dunia? Hakuna vyombo vya heshima na visivyo vya heshima? Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Haleluya, haleluya. Anasema katika mahali hapa, katika nyumba hii, je, havimo vyombo vya fedha na vya dhahabu, bali na vya miti na vya udongo. Nataka nikwambie, vyombo vya udongo wote tunafahamu, sahani ya udongo ndiyo sahani ya heshima, ndiyo sahani inayopendwa na kila mtu, ndiyo sahani ya heshima, hata tunawapea chakula wageni. Lakini pia kuna vyombo vya mti. Chombo cha mti manake ni nini? Ni mtu asiyetaka mahubiri kama haya, ni mtu anachukia injili kama hii, ni mtu ambaye anasema maneno kama haya kwangu mimi hayanisaidii, haya maneno mimi sitaki kuchongwa, bora nihame tu ili kanisa nende nikatafuta kanisa lingine ambalo wanahubiri maneno laini. Huyo ni mti, ni chombo cha mti. Lakini wewe unayesikiliza mahubiri haya, unayesikiliza pale ulipo mpendwa, wewe ni chombo cha udongo, chombo cha thamani. Vingine vina heshima, wewe ni chombo cha heshima, vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao wapi? Wanaopinga Injili, wanaoikataa Injili, ambao hawapendi kutengenezwa na Yesu, hawapendi kuchongwa na Yesu. Yesu anasema kwamba basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, Atakuwa chombo cha kupata heshima. Kujitenga na hao wepi? Watu wa dunia hii. Kujitenga na nini? Na vitu vinavyotamaniwa na dunia hii. Tukajitenga na vitu hivyo, sisi tumekuwa ni vitu, vyombo vya heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chombo cha thamani. Haleluya. Mimi ni chombo cha thamani. Haleluya. Kama mtu ambaye anafua nguo, kama mtu ambaye anafua nguo, ndivyo ilivyo bibi harusi, anaandaliwa na Yesu mwenyewe. Hata duniani jamani, hata duniani bibi harusi kwa hawa watu wa dunia, watu ambao watu wa mataifa, tumeona wanapomwandaa bibi harusi wanampeleka kwenye chumba maalum, wanaweza kumkalisha huko hata wiki mbili, ili atakate. Wanamlisha vizuri, ili awe mweupe. Wanampeleka chumba cha peke yake, saruni ya peke yake, wanaanza kumparua, wanamparua parua, wanamparua makucha, utafikiri hata chafuka tena, kumbe anaenda kwa mume wake, ndo anaenda kuanza maisha magumu na mazito zaidi. Lakini sisi tunaparuliwa leo, ndio tunaenda kuanza maisha matamu ya ufalme wa Mungu mbinguni. Haleluya. Huyu bibi harusi wanamparua parua, wanachukua malipstick sijui wanampaka paka ili wamwandae, wakati Mungu amemtengeneza ana sura yake nzuri tu kabisa, wao wanaongezea malipstick ili aonekane ni mzuri zaidi. Angalia wanavyomparua, wanavyomchonga chonga, wanamtengeneza tengeneza ili eti siku ya harusi aonekane mzuri. Mwache Yesu atuparue kwa jina la Bwana. Mwache Yesu atuparue kwa jina la Bwana. Injili wakati inahubiriwa wiki zilizopita ilikuwa inatuparua, unakuparua moyo, acha hiki, acha hiki, moyo unauma. Mwingine akasema, yani hata kanisani naona kama nisiende, yani moyo unaniambia nisiende kanisani. Kwa nini usije kanisani? Hutaki kuja kanisani kwa sababu wanakuparua. Yesu anakuparua. Ashukuriwe Bwana, leo tuko hapa tunaendelea kuparuliwa. Haleluya! Na bibi harusi tunaendelea kuandaliwa. Hongera bibi harusi, unaendelea kuandaliwa kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hongera wewe unaendelea kuipenda injili hii. Unasema mchungaji Kapagi, endelea mbele. Na mimi nitaendelea mbele, ndio wito nimeitiwa huo wa kuendelea kutuchonga. Mimi mwenyewe nachongwa, wakati mwingine nikipewa nalia kwanza, nalia nalia, alafu na mimi nilete kwa wenzangu wasikilize. Kwa hiyo wakati mwingine mkiwa mnalia hapa, mimi nilitangulia kulia kwanza kwa sababu nimepanuliwa mimi kwanza, kwa sababu na mimi ni binadamu, nimechongwa kwanza kwa sababu na mimi ni binadamu, nimerekebishwa. Unafanya hivi sivyo, unavyoenda hivi sivyo, unavyohubiri hivi sivyo hivyo. Hubiri hivi kwa upendo, waambie watu kwa upendo, ili wamjue Mungu kwamba ni pendo, lakini ni kama moto lao. Hebu waelekeze watu hivi, usiende nao hivi. Basi na mimi nakuja nimenyoshwa vya kutosha, mahali pa utulivu, hakuna mtu. Na wakati mwingine, wakati anaendelea kunichonga, nacheka, nacheka sana mpaka unaweza kusema yuko na nani huyu jamaa? Kumbe niko peke yangu mahali pa faragha, machozi ananitoka kwenye macho, nacheka cha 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 cha, ananichonga. Na wewe endelea kucheka, endelea kulia. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Twaishi kwa sababu ametupenda. Haleluya. Tumeokoka si kwa uwezo wetu. Efeso 2:8-9. Mtu yeyote asije akajidanganya hapa. Efeso 2:8-9. Mtu yeyote asije akajidanganya hapa kwamba nimeokoka kwa uwezo wangu. Hapana. Yohana 15:5. Tuko ndani ya Yesu. Yesu ndani mwetu ndiye anayetushindia. Haleluya. Nasema haleluya. Wapendwa, hatujishindii sisi. Haya marungu yanarushwa kwetu na Bwana Yesu, yeye mwenyewe anayarusha kupitia Roho wake Mtakatifu, alafu yeye mwenyewe anatupa neema ya kuyapoza hayo na kutuonyesha uzuri wake, ya kwamba hata yeye aliumizwa pale msalabani. Haleluya! Nasema haleluya! Usifikiri wewe ndio unaanza, aliumizwa yeye pale msalabani. Kwa hiyo Anakuumiza wewe, sasa anaitwa mfalme wa wafalme, ili na wewe ukakae na huyo mfalme wa wafalme. Wapenzi, hatuwezi kamwe sisi, mimi na wewe, hatuwezi kushinda dhambi. Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Wagalatia 2:16 anasema hivi, Wagalatia 2:16 Biblia inasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu haihesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliyomwamini Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Mwenye haki hawezi kujihesabia haki kwamba eti mimi nina haki mbele za Mungu. Hapana, ni Mungu ndiye anayetushindia. Sio kwa sababu unafunga, sio kwa sababu unaomba sana, unafunga sana, ndio maana unashinda dhambi. Sio kweli. Wako wanaofunga sana na kuomba sana, wanasema wamefunga na kuomba siku 40, wanatangaza redioni, lakini bado wanafanya dhambi, wanazini, wanafanya dhambi mbalimbali. Nataka nikwambie, uwezo wa kushinda dhambi unatoka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia. Tito 2:11-12. Neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa na anasa za kidunia. Si kwa uwezo wetu, hapana, hapana, kamwe hatuwezi kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumshinda shetani. Mimi hapa siwezi kumshinda shetani. Namshinda shetani kwa kushindiwa na Bwana Yesu. Vivyo hivyo, mtu yeyote anayekuja kanisani hapa kusali, ukimwona anakuja, anasali, anaendelea, si vinginevyo, si mtu amemfuatilia, si mtu amemfuatilia ili asimame hivyo. Hapana, ni Yesu mwenyewe amemsaidia, ni Yesu mwenyewe amembadilisha, ni Yesu mwenyewe amemtengeneza, ni Yesu mwenyewe amemfinyanga. Kwa hiyo usitumie nguvu na kusema oh, sasa pengine itakuwa hivi na vile. Hapana, Yesu ndiye anayetutengeneza, ndiye anayetufanya tumshinde shetani, joka la zamani. Kwa hiyo usiogope, tunafundishwa maneno magumu makali, lakini yupo anayetushindia tuyashinde. Haleluya, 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 haleluya. Si mchezo. Kwa nguvu zako huwezi kuacha vinyago vya bibi yako, huwezi, huwezi kuacha kwa nguvu zako, huwezi kuacha vinyago vya bibi yako, huwezi kuacha makaburi ya babu yako. Huwezi kuacha. Tumekuta bibi zetu wanatoka masikio, tena sio hivi mnavyotoka nyie. Nyie mnatoka kisasa, lakini ibada ni ile ile. Bibi zetu wa zamani walikuwa wanatoka sikio hili, nenda kule kusini kule, walikuwa wanatoka masikio, wanaweka ligogo kabisa kwenye sikio, gogo kubwa linakaa kwenye sikio hapo, anasema ni urembo. Sasa umemwona bibi yako akifanya hivyo, umemwona mama akifanya hivyo, leo nakuja unakutana na Yesu anasema hapana, hizo ni mila na desturi za kimizimu, kutundika matakataka kwenye masikio, hizo ni mila na desturi za bibi zetu za kimizimu. Acha. Mtu haachi hivi hivi, ndugu yangu. Mtu haachi hivi hivi akaacha hayo makorombozo kwenye masikio, sio yeye. Neema ya Yesu, haleluya! Iko neema ya kutusaidia, haleluya. Acha kutumia uwezo na nguvu zako na kusema mimi nitapambana, mimi nitapambana. Huwezi kupambana isipokuwa Yesu ndiye anayekupambania. Haleluya, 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 haleluya. Eti uache kabisa, uache kabisa mambo ambayo ulikuwa unayapenda. Ulikuwa unapenda kuvaa masuruale, unapiga suruale, unaenda kanisani, kanisa lako wala hawakatazi wala hawakupingi. Leo umeokoka, unaambia masuruali ni ya wanaume. Katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, Biblia inasema mwanaume avae mavazi ya mwanaume na mwanamke avae mavazi ya mwanamke. Sasa unafikiri ni rahisi? Eti mtu amezoea, amenunua masuruali yake ya 15,000 20, kayaweka kwenye begi, eti ayaache hivi? Haiwezekani. Ukimwona mtu ameacha, ujue neema ya Mungu imeingia. Haleluya. Ujue Yesu amemchonga. Haleluya. Ujue Yesu amembadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mtu amefuga marasta yake, ni rastaman, miaka pengine hata 50, ni rastaman, manywele machafu yamekaa kichwani kwake. Amezoea, aliona babu yake akifanya hivyo na amechukua ile mizimu, marasta iko kichwani hivyo hivyo. Leo namwambia acha, nafikiri ataacha kirahisi. Neema ya Mungu dada yangu, neema ya Mungu baba yangu, neema ya Mungu baba yangu, kaka yangu. Oh, utoshelevu wetu unatoka kwa Bwana. Yeye ndiye anayetutosheleza. Haleluya, haleluya. Acha sigara. Eti mtu anaacha sigara, nafikiri anaacha sigara kirahisi. Basi kuacha sigara kirahisi. Babu alikuwa anavuta kiko, umebeba mizimu yake, unaambiwa acha sigara. Mtu anaacha sigara, nafikiri anaacha kirahisi. Ujue ni Yesu anamtengeneza, kwa sababu Yesu anampenda, anamtaka ampeleke mbinguni. Endelea mbele, mpendo wangu, ambaye unaendelea kunyoshwa na unazidi kumpenda Yesu. Yesu naye anakupenda, atakuingiza katika ufalme wake katika jina la Yesu. Haleluya. Unapenda nikwambie? Unajua dhambi ni tamu, ndugu zangu. Unajua ulevi ni mtamu sana. Uzinzi ni mtamu sana. Kuchukua mke wa mtu mtamu sana. Dhambi ni tamu. Kuiba ni kutamu. Kusema uongo ni kutamu. Kusema warokole wamechanganyikiwa hawa, wanalialia tu ni tamu. Unaonekana kila mtu anakuona wewe amana. Warokole hawa wamechanganyikiwa. Tumechanganyikiwa eh? Waliochanganyikiwa wanavaga suti nzuri kama mimi. Nataka nikuulize. Waliochanganyikiwa wanavaga viatu vizuri kama nilivyovaa mimi. Nauliza, waliochanganyikiwa wanavaa saa nzuri kama hii? Tena hata wewe mwenyewe una sijachanganyikiwa, nina Yesu ndani ya moyo wangu. Warokole hatujachanganyikiwa, tumembeba Yesu kwa jina la Bwana. Ndiye anatubadilisha, anatutengeneza, anatufanya wapya. Hata mimi nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa nawaona warokole ni wajinga. Leo ndo nimeelewa, warokole ndio walioendelea, warokole ndio wenye nguvu duniani, kwa sababu akisema neno linakuwa, linakuwa, linakuwa. Usimtukane mlokole. Akienda akajikunja mahali akaomba, akakuombea, mabaya yatakupata tu. Lakini wewe ndugu yangu, huwezi kuniombea mimi hata inzi hawezi kunijia. Lakini mimi naweza nikakuombea jambo likakupata kabisa. Kwa nini? Mbingu zinanisikia, Yesu ananisikia, Mungu ananijua. Roho sakata. Na shetani mwenyewe ananifahamu. Shetani ananifahamu, anajua yuko jamaa mtaa ule amekaa kwenye jengo la namna ajabu ajabu tu, lakini nyundo ninazozipata kutoka hapo, anashiba, anashiba shetani, anashiba, anashiba shetani, anashiba, anashiba shetani, anashiba. Nasema hivi, dhambi ni tamu ndugu zangu, pamoja na utamu wake siache pembeni. Shetani alimuonyesha Yesu, akachochea wanawake wote duniani, akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa wanawake wote wa duniani na pesa zote. Yesu akamwambia, come on, imeandikwa msujudie Mungu peke yake, nenda pembeni. Shetani akaenda pembeni. Na sisi nataka nikwambie, dunia hii tunampangua shetani, tunapenya, tunaziingia mbingu. Dunia hii tujaribu, tunampangua shetani, tunapenya, tunaenda na tutaingia kwa jina la Yesu. Nasema tutaingia kwa jina la Yesu. Pamoja na dhambi inaonekana kuwa ni tamu, lakini sisi tumefunga vinywa, midomo yetu haitaki utamu wa hiyo dhambi, miili yetu haitaki utamu wa hiyo dhambi. Tumeihesabu dunia kuwa kama kinyesi, kuwa kama kinyesi, ila tunautazamia wokovu, tunautazamia wokovu, tunamtazamia kumuona Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Alipokutana na mwanamke Msamaria kisimani na wanaume watano, akamwambia mwanamke, hebu nipe maji ninywe, maana nimetembea safari ya mbali, nataka ninywe maji nitoe kiu. Mwanamke akamwambia, unajua sisi hatuchangamani na Wayahudi, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Yesu akamwambia, wewe hebu niambie, una wanaume wangapi?
Akamwambia sina mume. Akamwambia umesema vyema, maana una wanaume watano na wote ulionao sio waume zako. Yule mwanamke akashtuka, akamwambia baba zetu walisema hatakuja nabii, pengine ni wewe. Akamwambia unayesema naye ndiye mimi. Nataka niwaambie dunia ijue ya kwamba Yesu yu hai, yupo na anasema na watu wake walio tayari, anaingia ndani ya mioyo yao. Oh, ambao wanasema sema na uje Bwana, anakuja anabadilisha maisha yao. Kama unataka abadilishe maisha yako, atabadilisha maisha yako. Uwe tayari kubadilika, uwe tayari kuchongwa. Oh, chungu kinapochongwa kinaumia, kinachomwa na moto mpaka kinakuwa chekundu. Uwe tayari kubadilishwa, uwe tayari kuchongwa, uwe tayari kuchomwa, uwe tayari neno la Mungu likuchome, maana Yesu anaitwa ni mshale uliosuguliwa sana. Mdomoni mwake kunatoka upanga, huo ndio upanga unakuja taratibu kwako ndani ya moyo. Yesu anakutenganisha na dunia. Wangapi wanasema Yesu nitenge na dunia? Wangapi wanasema Yesu nitenge na dunia? Piga makofi kama unataka Yesu akutenge na dunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni chombo cha thamani. Atakutenga na watu wa dunia hii, atatutenga na watu wa dunia hii. Hatutakuwa na marafiki wa dunia hii, tutakuwa na marafiki na watu wanaenda mbinguni. Piga makofi na geregere kwa jina la Yesu. Oh, hatutakuwa marafiki na walevi wa pombe wa dadii, tutakuwa na marafiki na watu wanaohubiri Injili. Oh, hatutakaa kwenye baa za walevi wa gongo, tutakaa makanisani wanakoihubiri Injili ya kweli iletayo wokovu, ambayo ndiyo nakwambia mchana wa leo ya kwamba anakuja na mawingu, anatengeneza watu wake, anawaandaa watu wake. Ni wale walio tayari kubadilishwa, ni wale ambao wanasema e Bwana, niko tayari nibadilishwe. Hata kubadilisha. Nani anasema mchungaji, nataka Yesu anibadilishe mchana wa leo? Nani anasema Yesu, nataka unibadilishe mchana wa leo? Sio rahisi, ni kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, ni kwa uwezo wake yeye mwenyewe atakuwezesha kuacha matakataka ya mizimu tuliyoyazoea, mapambo ya mizimu tuliyoyazoea. Yako mapambo ambayo nawaona wengine waliokoka hawayavai, na wewe unayaweka pembeni. Usiyavae kwa sababu ni mapambo, mapambo ya mizimu ya bibi na babu na nyanya na kitukuu. Weka pembeni, shika neno, twende mbinguni kwa jina la Bwana. Shika neno, twende mbinguni kwa jina la Bwana. Waisraeli waliambiwa na Musa, vua mapambo yenu yote, wakayavua mapambo yao yote. Angalia neno la Mungu katika Kutoka mlango ule wa 33, Kutoka 33 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, Kutoka sasa 33 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 6. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kivipi? Wanang'ang'ana na mapambo, wanang'ang'ana na vinyago. Mapambo ni vinyago. Oh, alivyonifinyanga Yesu inatosha. Wanawake, Yesu alivyokufinyanga inatosha. Usimsahihishe kwa kusema naongeza hiki ili nipendeze, naongeza hiki ili nipendeze. Waache hao waabudu mizimu wanaovaa hivyo, waache. Wewe mwenda mbinguni, vua mavazi hayo, vua vitu hivyo, mapambo ya dunia, twende mbinguni kwa jina la Yesu. Twende mbinguni kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka kwenda mbinguni jamani? Wangapi wanasema mchungaji, endelea mbele, nataka niende mbinguni kwa jina la Bwana. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele, wakavua matakataka, wakajua haya yalikuwa ni mapambo ya bibi zetu kwenye vinyago. Oh, mtu aliyesimama kwenye neno hayumbishwi na dunia. Nasema hivi, mtu anayeenda mbinguni, nasema hivi, mwana wa Yesu anayemsubiri Yesu amnyakue, hayumbishwi na mafuriko ya dunia. Dunia ina mafuriko yake, inakuja na hiki, inakuja badilisha ngozi ya sura yako ili upendeze, uwe kama wazungu. Wazungu nao wanataka wabadilishe sura zao, na ndivyo wanafanya wawe kama Waafrika. Alikuja mhubiri mmoja kuhubiri hapa, akasema, ndugu zangu Afrika, wenzenu kule baridi, jua likiendelea, tunaenda baharini, tunajitupa ndani ya maji ili ngozi zetu ziwe salama.
Lakini nyie wa Afrika mnaweza mkaishi mahali popote. Natamani ningezaliwa Afrika. Mzungu anasema hivi. Alafu sisi wa Afrika tunasema natamani niwe kama mzungu. Lete mkorogo wa Kichina ili nibadilike niwe kama mzungu. Jikubali ulivyo, unapendeza mama. Jikubali ulivyo, unang'aa mpendwa, cheusi. Oh, anasema mimi ni mweusi mweusi. Oh, mambolezo, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninapendeza. Nataka nikwambie wazungu wanaoa Waafrika kwa nini? Kwa sababu Waafrika wanapendeza, wana mvuto na weusi wao. Una mvuto na weusi wako. Yesu akukuta hivyo hivyo. Piga kofi moja kwa jina la Bwana. Yesu akukuta hivyo hivyo. Wangapi wanasema mchungaji, naenda kuvua masanamu yote nitayavua kwenye mwili wangu. Piga mkono juu, piga mkono juu. Mapambo yote navua, naweka pembeni. Nasema Yesu analiandaa kanisa lake. Katika Mathayo 7:24 mpaka 27 anasema alisikiaye neno langu na kulitenda anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo mkali ukitaka ulipokuja na mawimbi na kimbunga kilipokuja hakuyumbishwa. Nini maana yake? Mtu anayeenda mbinguni hayumbishwi na dunia, hayumbishwi na mapambo ya dunia, hayumbishwi na pombe na sigara, hayumbishwi na zinaa, hayumbishwi na masimu ya ajabu ajabu haya yanaangalia mambo ya ajabu ajabu, hayumbishwi. Anayumbishwa na utakatifu. Haleluya! Anayumbishwa na utakatifu. Haleluya! Heri wazifuao nguo zao. Namalizia sasa hapa Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 14. Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: heri wazifuao nguo zao. Mwambie jirani yako, heri yako ukizifua nguo zako. Hiyo sauti sio watu wanaenda mbinguni. Heri yako ukizifua nguo zako, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Haleluya! Heri wazifuao nguo zao. Subiri kidogo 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 kidogo, nani akakwambia kidogo kidogo? Ukipita barabarani ukagongwa na gari utamuuliza nani? Hakuna cha kidogo kidogo. Wewe fua nguo zako sasa. Haleluya! Nguo ni matendo. Acha tabia mbaya. Haleluya! Acha masengenyo ya bibi. Haleluya! Acha uongo wa bibi. Haleluya! Acha hasira za bibi. Bibi yako alikuwa na hasira, na wewe una hasira hivyo hivyo. Una mahasira, una mavinyongo, kuna unanuna nuna kwa mkeo, kwa mumeo. Hayo ni mamizimu. Tuyaache tusiache? Tuyaache tusiache? Hayo ndio mamila na desturi ya kimizimu. Mila na desturi za kimizimu, kukasirika kasirika, kununa nuna, ni mambo ya kimizimu hayo. Mizimu ikikaa ndani ya mtu anakuwa anajiona kwamba yeye ana nguvu. Mtu akienda mizimu anajiona yeye ni mbabe, kwa hiyo anaweza kununa nuna tu ovyo ovyo. Hayo ni mamizimu. Acha tabia mbaya hiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka twende mbinguni kwenye raha ya milele na milele. Wangapi wanataka kwenda kwenye raha ya ajabu mbinguni kwa Baba, kwenye raha isiyo na mfano? Mimi nataka niingie hapo. Haleluya. Kwenye bustani safi isiyo na mfano, kwenye mto wa maji safi kama bilauri. Nataka niende hapo ambako nitakuta na mti wa uzima katikati ya bustani. Wangapi nataka tuende hapo wapendwa? Anasema nataka niende hapo. Nani huyo anataka kwenda hapo? Nani anataka aende hapo wapendwa? Simama juu pale ulipo. Hebu mpe moyo wako, mpe moyo wako, mpe moyo wako, endelee kuchonga. Mpe moyo wako dada, mpe moyo wako kaka, aendelee kuchonga, aendelee kusafisha, aendelee kutengeneza. Mimi nimempa, mimi nimemwachia. Kweli nauma wakati mwingine kuambiwa acha hiki ulichokipenda, kuambiwa usifanye hiki ulichokizoea, inauma, inauma, lakini yeye ndo ametuumba, anasema acha. Oh. Mwambie nichonge, wengine hawaongei naye, wengine hawasemi naye. Mwambie nichonge.
Oh, mwambie nichonge Baba, mwambie nichonge Baba, endelea kunichonga. Wengine wamemkataa, wengine wanamsulubisha tena mara ya pili. Wako walokole wengine hawampendi. Tukiwaambia acha mapambo haya, hawampendi Yesu. Wanasema sisi tutachukuliwa na mafuriko ya dunia. Wewe usichukuliwe na mafuriko ya dunia, chukuliwa na Yesu. Simama kwenye mambo imara, Yesu Kristo akunyakue, akunyakue. Karibu tunanyakuliwa wapendwa, karibu tunaondoka wapendwa, karibu tunaenda kwa Baba, tunaenda tukakae naye milele na milele. Mwambie nichonge, mwambie nichonge Baba, mwambie nichonge Baba, mwambie nichonge Yesu, niko tayari. Mwambie niko tayari kuchongwa Yesu. Endelea kunichonga Baba, endelea kunifinyanga Baba, endelea kunibadilisha Baba. Nani huyo ambaye haongei na Mungu? Nani huyo ambaye hasemi na Mungu? Sema na Mungu, mwambie Baba, endelea kunichonga Baba, mimi ni mbaya. Mwambie mimi ni mchafu Baba, mruhusu, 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 mruhusu akuchonge, mruhusu, mruhusu akuchonge dada, aondoe, aondoe, aondoe uongo, aondoe hasira, aondoe ujeuri, aondoe ukaidi, aondoe kiburi cha kujihesabia haki. Mwambie nichonge Baba, mwambie nichonge Baba. Shetani ni mwongo, anakuambia Yesu ni mkali, Yesu hapendi watu. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, ananipenda, ananipenda, anakupenda, ananipenda. Mwambie endelea kunichonga, mwambie endelea kunichonga Yesu, karibisha. Endelea kunichonga, endelea kunichonga Yesu. Mwambie akuchonge, mwambie akuchonge, mwambie endelea kunichonga hata nikilala, endelea kunichonga Yesu. Mwambie nakupenda, mwambie natamani niingie katika ufalme wako, mwambie nakupenda Yesu. Heri yako na Elia, heri yako na muomba kuchonga, heri yako na mwambie endelea kunichonga. Nimekwambia pale mwanzo, hakuna anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake, hakuna hata mmoja. Ni wewe ambaye unasema siwezi, niwezeshe Bwana. Wewe unayesema Yesu niwezeshe Bwana, Yesu niwezeshe, siwezi kuacha mapambo mimi, niwezeshe Yesu, niwezeshe, niwezeshe. Atakusaidia. Siwezi kuacha mimi maartificial Bwana, siwezi kuacha niliyoyazoea. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, niache niliyoyazoea, siwezi. Atakusaidia mwenyewe, atakusaidia mwenyewe. Alimsaidia Ibrahim, alimsaidia Sara, alimsaidia Isaka na Yakobo, alimsaidia Petro, Yakobo na Andrea. Na wewe atakusaidia, atatusaidia. Unapita kwenye magumu, unapita kwenye shida, mwambie akusaidie tu, mwambie nisaidie tu Bwana, hata hapa. Hata yeye alipita kwenye shida, mwambie akusaidie, upite, upenye, upenye, tupenye, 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 tupenye. Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Weka mikono mbinguni nikuombee sasa. Sema, Bwana Yesu, kwa uwezo wangu siwezi kushinda dhambi, kuishinda dunia, kuyashinda mapambo na vinyago. Yesu nisaidie. Waisraeli walivua mara moja waliposikia. E Bwana nisaidie na mimi niwe kama wewe, nichonge Yesu, nifai kuingia mbinguni. E Yesu, usiniache, usinipite. E Yesu, natamani siku ya mwisho na mimi ninyakuliwe. Futa kabisa yaliyosalia ndani ya moyo wangu, nipe moyo safi. Tangu sasa natangaza kwamba niko tayari Bwana, uendelee kunichonga, uendelee kunitengeneza kwa utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mwema uliyeziumba mbingu na nchi, nakuomba watu hao ambao wamenyosha mikono yao mbinguni pamoja na mimi Bwana, utubadilishe, ututengeneze, utufinyange, utupe nguvu ya kushinda mengine utakayotufundisha siku nyingine. Tuko tayari kubadilika, lakini kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa msaada wako tutashinda, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.